Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amejiondoa kwenye mchuano wa urais na kurejea kwenye kambi ya Azimio One Kenya. Musyoka sasa amekubali wadhifa alioahidiwa iwapo kikosi cha Azimio kitashinda kwenye kinyang'anyiro cha urais mwezi Agosti. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Kalonzo Musyoka ameahidi kujitosa kwenye kampeni kuitafutia timu ya Azimio ushindi kwenye kipute cha Ikulu.
Swala la iwapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka atarejea kwenye timu ya Azimio One Kenya Alliance ilikuwa siri iliyofichuliwa baada ya wandani wake wakiwemo wanasiasa, wataalam na viongozi wa kidini kumrai aweke kando azma yake ya urais na kuunga mkono jaribio la tano la kinara wa chungwa Raila Odinga kuwa rais wa tano. Hatimaye Musyoka akitegua kitendawili cha hatima yake katika mchuano wa Ikulu mwezi Agosti.
After deep introspection, I have today deferred my dream to run for the President of the Republic of Kenya in the forthcoming general election.
Musyoka alikuwa ameorodheshwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwasilisha stakabadhi zake siku ya Jumamosi ili zipigwe darubini na kubaini iwapo angefuzu kuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais.
After wide consultation with the party leadership, the clergy, and the professionals, I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as the Chief Minister in the Azimio One Kenya coalition.
Alipotangaza uamuzi wake kuwania urais kwa tiketi ya Wiper tarehe 16 mwezi uliopita baada ya kukosa kutajwa na Odinga kama mgombea mwenza wake na badala yake akampokeza Martha Karua jukumu hilo, Musyoka hakuchelea kuisuta tiketi hiyo.
If I know my country, if I know our country well, that decision will meet with overwhelming opposition. And therefore, we have agreed to go our separate ways and compare notes as we move.
Kauli hiyo ikibadilika leo huku Musyoka akimpongeza Karua kwa uteuzi wake.
We are back together again. And I want to assure Martha of my full and unequivocal support and that ticket of Raila Odinga, Martha Karua.
Musyoka akifahamu fika hisia zilizoibuliwa na maamuzi yake, huku baadhi wakimtaja kama anayetapatapa kisiasa.
Francis, on the contrary, ask any Kenyan. I think I've gained more admirers and supporters because of the ability to stand for what I believed was true, just, and fair. Those are the adjectives I leave to you.
Giving way does not make you a flip-flopper. Giving way does not make you an undecided person. Giving way does not even make you a watermelon. Giving way, in fact, gives way to you becoming a great man tomorrow.
Uamuzi wake kurejea kwenye kambi ya Azimio One Kenya ukichangiwa pakubwa na msukumo wa Rais Uhuru Kenyatta na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi katika msururu wa mikutano iliyoandaliwa kumshawishi.
Today you've subordinated your ambitions, your dreams, not for anything but for the sake of the Republic of Kenya, for the sake of the people of Kenya.
Musyoka akitarajiwa kuandaa mikutano ya kuwarai wafuasi wake kupiga jeki azma ya Odinga, huku kapu lake la kura likikadiriwa kuwa na angalau kura milioni 2. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.